Kwanza wewe nakujua vizuri, wewe huwezi ukawa upande wangu. Kama siku ile ulichukua goli tatu, leo unachukua nyingine tatu, jumla sita.
Mimi ndio niliwafutilisha watu mchana, wakajua jioni.
Mimi nilivyokuwa mjinga mpaka wananiita midfield kisheti mzee wa bako, walikuwa wanamaanisha.
Nimekaa nimefikiria, hata huko tunakoenda hatutapata mwafaka.
Kwanza umepata bahati, nimekuja kutoa onyo kabla ya kufanya vitendo.
Tunaona huko nilipotoka mimi, huko kuna mashamba mawili, moja la kwangu linanihusu mimi, alafu jingine linanihusu mimi pamoja na ndugu yangu ambaye ndo mume wake yeye.
Hapa ndipo tatizo lilipomkuta mume wako.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo.
Sisi ile tunaita madusko au unyoya, na unyoya ukiuchezea ukipita upepo tu.
Kumbuka libego ile sio lako.
Kuna maiti nilikuwa naishonea sanda yake.
Acha niende nalo mimi zamu yangu.
Basi subiri nibadilishe nguo tuendelee na mechi nyingine.
Mimi ndo naitwa Mkolongwa, usilisahau hilo jina.
Mbona unatumia mfumo gani?
Yaani hapa mwendo wa miemko tu.
Mimi ni midfield kisheti namba 8, nagawa upendo tu.
Zinaniambia hii ndio eneo sahihi. Tuliambiwa na mkuu kuwa tutakutana na Mkulungwa.
Nafsi yako ipo katika ulimwengu wa wafu.
Sanda nyeusi imebaki moja. Na vipi kuhusu maiti ya yule mtoto?
Tumia sanda nyeusi.
Mimi ninachohitaji nimpeleke mwanangu kwa Mkolongwa, kwa sababu na imani kubwa yeye anaweza kumrudisha mwanangu katika hali yake.
Ayana, umeona sasa nimepita.